Afanye nini? Yesu ni sio, yani sio njia.
Hakuna mtu amesimama hapa akasema Yesu sio njia, labda huo unasingizia. Na hapa Qur'ani haijasema Yesu ni njia. Hebu rudia vizuri kwanza, sio Yesu anayezungumza hapo. Hebu rudia Qur'ani usikie, alafu tukupe majibu vizuri, maanake wewe naona unachanganya vitu. Hebu rudia vizuri. Ehe.
Na kwa kweli
Sikiza, huyu anayesema na kwa kweli ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Sikiza anasemaje?
na kwa kweli yeye Nabii Isa
Sio mimi Nabii Isa, yeye Nabii Isa, maanake anazungumziwa, sio yeye anajizungumzia. Angesema mimi Nabii Isa, inasema yeye Nabii Isa ni nini?
Ni alama ya kiyama.
Yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama. Kumbe huyu Yesu kurudi kwake ni alama ya kiyama. Malizia.
Inazidi kusema kuwa kinaanza kutukaribia,
Kuwa kiyama kinaanza kutukaribia,
msikifanyie shaka
musikifanyie shaka
na nifuateni.
Sikiza, sina mfuateni, na nifuateni, inarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu, na nifuateni, sina mfuateni.
Nifuateni.
Yesu sio yeye anazungumza. Kama ni Yesu ingekuwa ni yeye. Inasema na Nabii Isa yeye ni alama ya kiyama, kuwa kinakaribia kufika. Na nifuateni, sina mfuateni. Kiswahili baba, malizia chini.
Hii si huyo, ndiyo njia iliyonyooka anayo.
Hii. Mpe maiki.
Sasa hapo alikuwa anataka kujua kwamba Yesu ndio njia.
Naam.
Yesu hapo inaonyesha kwamba yeye ndio njia. Huyu Muhammad amefafanua vizuri kwamba siku ya kiyama Yesu ndio atakuwepo, si ndio?
Kidogo labda nikufundishe. Umefika shule wapi? Maanake labda inaweza kuwa hujasoma Kiswahili. Hebu ngoja kidogo.
Haya, huyu Isa ni nani?
Nataka tuelewane.
Huyu ni nani? Isa ni nani?
Ndio nataka nitakuja huko. Nataka hiyo aya tuelewane vizuri. Hebu kijana mmoja akuja hapa haraka. Kijana mmoja kimbia, hawa tunawafundisha kwa mfano. Hebu rudia haya vizuri sasa ndio aelewe. Twende pole pole, step by step.
Fuatilia.
Pole pole.
Na kwa kweli yeye,
Na kwa kweli mpe maiki. Na kwa kweli yeye ama mimi.
Endelea.
Kiswahili baba.
Endelea tu.
Watu wote wamesoma hapa shule, si nimeona ziko pale. Inasema mimi ama yeye.
Amesema yeye.
Maana yake huyu anayezungumza anamzungumzia mwingine. Mwingine.
Mwingine.
Haya, teremka sasa, simama tu hapo.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa, Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa Kumbe huyu Isa ni alama ya kiyama. Huyu Isa
Inazidi kusema kuwa kinaanza kutukaribia,
Kuwa kinaanza kutukaribia huyu Nabii Isa.
Msikifanyie shaka,
Usikifanyie shaka hichi kiama kiko karibu kufika.
Na nifuateni.
Na Sikiza, na nifuateni, si na mfuateni. Na nifuateni, si na mfuateni. Labda wewe ukwenda shule ya Kiswahili. Na nifuateni, si na mfuateni, ni vitu mbili tofauti. Malizia.
Alafu akasema hii si huyo.
Hii
Ukisikia hii huyo huyo ni kitu ambacho kwamba kilichokuwa na roho.
hii kabisa, Naam.
Inazungumzia hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii Mpe maiki.
Anayo.
Usaelewa? Usaelewa?
Sijaelewa hapo. Maana unazichanganya, maana unajua kwamba huyu ambaye anasema hivi, umesema ni nani? Ambaye anasema na kwa kweli yeye Nabii Isa, wewe kwako unasema ni nani?
Huyu ni Mwenyezi Mungu amemletea maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni Mwenyezi Mungu amesema hivi.
Sallallahu alaihi wasallam. So anayetueleza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio Yesu. Hii ni reported speech. Ndiye akasema yeye, hakusema mimi Nabii Isa.
Upumzike, hata elewa Kiswahili. Kumbe Kiswahili nzuri, kuelewa ndio tatizo. Lugha tu nyepesi, wala Kiswahili inakuwa lugha nyepesi sana. 625. Sasa hii inaambiwa hii ndio njia iliyonyoka. Hii njia iliyonyoka ni gani sasa?
126 inasema na hii dini ya Uislamu
Sikiza sasa, pale iliyosema na hii ndio njia iliyonyoka, ilisema hii ndio njia iliyonyoka. Sasa unaambiwa na hii inarudia ile ile, na hii dini ya Uislamu ndio njia
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ya Mola wako. Basi Uislamu ndio iliyonyooka, ndio njia iliyonyooka Uislamu. Yesu ni alama ya kiyama, na Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, na Yesu hajawahi kuwa Mkristo, na Yesu anarudi akiwa Muislamu. Wala Yesu hatambui Ukristo, wala Yesu hatambui watu weusi, hana habari ya watu weusi. Maiki, tuulize swali lingine.
Umesema Yesu alikuwa?
Alikuwa Muislamu na anarudi akiwa Muislamu na hatambui watu weusi.
Haya, kwanza niangalie Korani,
Sio mimi, ni kwa kitabu. Alichagua wanafunzi 12 na wote walikuwa ni Waisraeli, hakuna mtu wa nje. Sio mimi, labda mwambie kitabu, sio mimi. Kama ni mimi ni makosa, ni kitabu. Yesu alitumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, hakutumwa kwa kabila ingine, na alikataa akiwa uhai, akakataa kabila zingine. Sio mimi, ni yeye. Kama ni mimi ni makosa, na ni Mungu aliahidi akamwambia, wewe Yesu, wewe unaenda kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Ndiye akachagua wanafunzi 12, wote wanasimamia kabila 12, hakuna kabila ya 13 ya Waturkana, ya Wakikuyu, ya Wajaluo, hakuna. Sio mimi, ni Biblia ndio inasema. So kabila hizi zingine zote mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kwa vile tumeingilia kwa topic ya Ukristo ambaye jana alikuwa amesema kwamba atapatiana nini simu.
Hata mimi naongeza 2000 ndio hiyo.
Haya, sawa, asante. Hebu tuingie katika Mathayo 16:16.
Haya, swali ya pili hiyo sasa.
Haya, swali ya Ukristo Bwana Daudi. Wewe kama una swali mwingine unanyosha mkono, tunakupa kiti. Peleka kiti nyingine pale, naona kuna watu wamesimama pale wanaweza kuwa na swali. Una swali eh? Haya, asante. Peleka kiti nyingine pale moja. Kuna mtu ana swali pale.
Iko kitu
Ah, kiti hiyo hapo, kaa hapo rafiki yangu. Naye pia ana swali moja hapo. Haya, safi hapo, sawa. Ukiwa na swali mwingine unakaa hapo. Ukitaka kusilimu ni bure. Mwalimu wangu amezungumza vizuri akasema Yesu hajatumwa kwa Wakristo. Yesu ametumwa kwa kabila 12 ya Israeli. Sio maneno yake, ni Biblia. Ukitaka kuchukia uchukie Biblia, lakini Biblia iko wazi. Yesu mwenyewe anasema mimi sikutumwa isipokuwa kwa Waisraeli peke yao. Mwenyewe anajisemea. Leo wewe ukuje uanze kusema Yesu ametumwa kwa watu wengine, utakuwa unamfanya Mungu awe muongo na Yesu awe muongo. Twende vitu. Nani anauliza swali?
anasema ile ahadi ya jana ya simu na pesa, neno Ukristo,
Aha, neno Ukristo UKRISTO, yani ipatikane kwenye Biblia. Toa hiyo andiko, soma.
Ukristo ndani ya Biblia ametoa 16:16.
Ndiyo,
Wacha tumsomee. Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo.
ndiyo, ndiyo. Natafuta Ukristo. Kristo ni mfalme kwa lugha ya Kiyunani, sio dini. Natafuta jina Ukristo, UKRISTO.
Kabla hajajibiwa kwa Marko 9:41, hapa Petro anaeleza kwamba wewe ndio Kristo, na wewe ulikuwa unasema kwamba Yesu ni Mwislamu. Kabla sijaingia Korani 2:62, ndio ujue maana Ukristo ni nini.
Unajua hebu kwanza nikuulize, Yesu nimesema ni nani? Yesu ni nani? Tunajifundisha, tukirukaruka hatutajua. Tunajifundisha Yesu ni nani?
Yesu ni Kristo.
Kristo maana yake ni nini?
Kristo maana yake ni mmoja, yeye ambaye ni Christ, yaani Masihi
Kwa maneno yako Biblia inasemaje? Kwa maneno ya Biblia inatufundishaje neno Kristo maana yake nini kwenye Biblia?
kwa Biblia.
Haujui? Soma, msomee nikupatie. 2:10 kitabu cha Samueli wa kwanza ukurasa 282.
Inasema neno hii Masihi
Neno hili Masihi, sikiliza vizuri rafiki yangu, maana yake kwa Kiebrania,
kwa Ibrania maana yake ni mtiwa mafuta.
ukisikia mtu anasema Masihi kwa Kiebrania, ukirudisha Kwa Kiswahili maana yake amesema mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme,
kwa kufanyeje? Ili mtu awe mfalme. Ukimwona mfalme, endelea,
au nabii au kuhani,
au ukimwona kuhani, ukimwona nabii, kwa Kiyunani Kwa hivyo hata President Uhuru Kenyatta akienda kwa Wayunani wanamuita nani?
au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo. Kristo.
Kwa hivyo ile ni jina ambaye ni mtu mfalme, mtu rais, mtu ambaye ni kuhani ndio anaitwa Kristo.
Au nabii.
Yesu alikuwa nabii ndio akaitwa Kristo. Na sisi tunatafuta Ukristo, sio Wakristo, sio Kristo, tunatafuta Ukristo.
Kabla hajatafuta hayo, anisomee Marko 9:41.
Haya, mpe 9:41.
Ndio baadaye tuwafanunue kwa Qurani.
Haya, soma 9:41. Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Tunatafuta Ukristo. Yaani hizo andiko zote unasoma za mazoezi, tafuta andiko hizo ni za kupoteza muda. Hakuna andiko inasema Ukristo. Andiko hilo linasema kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Kama vile naweza kusema kwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa uhuru, haimaanishi nyinyi ni uhuru. Hakuna, tafuta andiko Ukristo.
Kwa kuwa mtu atakayenywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, Ukristo.
Kwa kuwa na sisi tunatafuta. Sasa rafiki yangu hujui kujibu swali.
Sasa neno Ukristo ni kama mimi ni Mkristo, Yesu ni Kristo.
Sikiliza, sikiliza, wewe ni dini gani?
Sikuwa uko wingi ni wa Kristo. Mimi ni Mkristo
Wewe si ni Mkristo? Dini yako ni gani?
ambaye ni wa Sabato.
Dini yako ni Sabato ama Ukristo?
Hawana sabato.
Sabato ni dhehebu, sio dini. Yaani dini ni Ukristo, kama vile Uislamu ni dini, Ukristo ni dini.
Kristo
Kuna dhehebu ya Kisabato, Anglikana, kuna dhehebu ya Wakatoliki, si ndio? Lakini dini yako ni gani?
Ni Ukristo.
Sasa tafuta Ukristo, mpe maiki huyo. Tafuta Ukristo, rudi class, bado hujasoma. Hebu mpe bwana wa mwisho hajauliza swali lolote, alafu tuende kwenye bwana ako na vesi. Bwana wa mwisho hajauliza hata moja. Samahani, huyu ameuliza swali nyingi sana. Habari yako?
Sema labda yenu.
Salama sana. Ulikuwepo jana eh?
Alipita tu.
Ulipita. Haya, habari yako? Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa David.
David. Asante bwana David, karibu kwenye mkutano.
Asante.
Wewe Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Dhehebu gani?
PAG.
PAG. Haya, twende, lete swali.
Mwanzo hapo awali umesema kwamba njia iliyo haki ni Uislamu.
Kabisa.
Hapa kumalizia umesema kwamba nini Uislamu ni dini.
Ndiyo.
Sasa ninaloomba tu kutoka kwenu ni wapi Mungu mwenyewe katamka akasema kwamba kuna dini itapeleka mtu mbinguni?
Ni wapi Mungu mwenyewe anasema kuna dini itakupeleka?
Itapeleka mtu mbinguni.
Haya, asante sana.
Haya, na
Swali moja moja, alafu nyingine utarudia baadaye. Tushajibu la kwanza.
la pili ni hivi.
Wacha tujibu moja tuende kwa ya pili.
Sawa.
Tusiende mbio, watu wanajifundisha. Wapi inayothibitisha kwamba dini inapeleka mtu mbinguni? Anataka kujua hiyo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani katika maswali ambayo nazipenda ni hizi, na mimi nakupongeza kwa kuuliza swali. Umeuliza swali ya maana sana, kwa sababu watu wengi wanadanganywa, wanaambiwa dini haina maana, kitu ambayo itakupeleka mbinguni ni roho yako, na wao wote wakaamini hivyo. Kwa hivyo kama ni roho yako, ina maana hautafuata sheria, hautafuata hukumu, kwa sababu hizi vitu zote ziko kwa dini peke yake. Lakini kabla ya kujibu, ningependa tuzungumze kidogo. Unajua maana ya dini ni nini? Dini unajua maana yake?
Nifafanulie hata wenzangu waelewe.
Asante. 3:99. Kwanza tuone maana ya dini, alafu tujue kama itapeleka mbinguni ama haipeleki. Mpe huyo. Alafu huu msabato wewe wanakufundisha Qur'ani huko kanisani vibaya. Tangu lini mtu ajui Kiarabu akufundisha Qur'ani wewe?
Tatu ngapi mwalimu wangu?
Wanakuja wanakuambia andiko ambayo inamhusu Muhammad ni ya Yesu. Inna lillahi Ukikuja kwa Waislamu ndio unashangaa, kwani hii Qur'ani imebadilika?
wa inna ilaihi raji'un.
Kwani nyingine? Kwa sababu hapo umepata maprofesa wanakufafanulia kila kitu. Twende 99 99.
Tatu ngapi mwalimu wangu? 99 nasema hivi mwalimu wangu.
Naam, sema,
Sema, enyi mliopewa kitabu, Kwa nini mnawazuilia watu Na njia?
kwa nini? Na nini? Njia maana yake nini?
Dini ya Mwenyezi Mungu anayo.
Kwa hivyo njia ndiyo nini?
Ustazi unamwona?
Na njia ndio inafikisha watu kwa
Kwa Mungu bali
Ndio hiyo amri ambayo iko kwa hiyo njia, kwa sababu huwezi pata njia bila amri.
hapo dini ni kwenda kujifunza na ni kufuata zile amri za Mungu, bali kwamba dini itapeleka mtu mbinguni, hilo Mungu alikataa.
Asante.
Akasema hakuna jiwe litabaki juu ya lingine, bali yeye atahukumu nafsi.
Amri iko kwa nini? Amri iko kwa nini? Amri iko kwa nini?
Katika hilo neno,
Na hilo neno ni nini?
neno litarudisha kama Nabii Musa. Hakuna dini wakati, niambie dini gani ilikuwa wakati ya Musa?
Mpe 15:21 kitabu ni cha Marko. Ampe mpe kwanza, mpe mic kabla hujasoma andiko.
Anayo.
Mimi dini gani?
Kwa sababu watu walikuwa wanaenda kuabudu kwenye sinagogi, bali hawakuwa wanaenda dini fulani.
Mimi dini gani? Ngoja basi pole pole. Siendi sinagogi wala siendi swali lingine, tuko kwenye dini. Mimi dini gani?
Wewe ni Muislamu?
Nimeandikwa hapa Muislamu.
La.
Umejuaje mimi ni Muislamu?
Jinsi unavyovalia
Na nini?
na
Shikilia mic, sikusikii na?
pale unapoenda kuabudu na jinsi unavyovalia.
Asante. Na jinsi ninavyovalia. Wacha tumuone Musa sasa, kwa sababu si hatuwezi jua na jina, tunajua na matendo. Ndio hata ule mwimbaji alisema, utanijuaje kama nimeokoka? Matendo, tazama matendo. Lazima uangalie matendo. Tuangalie matendo ya Musa ndio tujue dini ya Musa ilikuwa gani, na tuangalie matendo ya Yesu ndio tujue dini ya Yesu ilikuwa gani. 34:28, 34:8 kitabu cha Kutoka.
Kutoka
Twende vitu tuangalie matendo hayo.
34 34:8 inasema hivi mwalimu wangu, 34.
8. Twende vitu. Ungeshafika. Unajua kuna watu wazuri kama Waturkana. Waturkana ni majirani zetu Isiolo, tunajuana nao vizuri sana. Twende baba. Musa ambaye unauliza habari zake, akafanya nini?
Musa akafanya haraka,
Alikuwa anafanya karaka, kwa lugha ya Kiarabu inaitwa rukuu. Sisi tunainama, ngoja, unainama hivi, si kwamba unakimbia, hapana, unamuinamia Mwenyezi Mungu, hauinamii binadamu, Mungu peke yake. Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake
hii ndio kichwa, inainamishwa hii kichwa mpaka hapa chini. Akainamisha kichwa chake mpaka wapi?
hata nchi,
Nchi ndio hii, hata nchi. Akafanyaje?
akasujudu.
Mpe.
Anayo
Tusioneane kaka, kila mtu ako na macho yake. Hao watu wote wanatusikiza ili wapate faida. Kabla hujaongea, nataka nikuulize kitu kidogo. Wewe ukipita hivi Kalokol na ukiangalia kule Lodwar na Kitale, wanaoinama kuabudu hivi ni watu wa dini gani?
Waislamu, lakini kitendo ulichokifanya sio kuinama, bali wamekwambia ni kusujudu.
Asante. Kwa hivyo nimefanya nini?
Sasa tusipotoshe watu kwa lugha, kwa vile hawafahamu lugha, bali elekeza watu wamtambue Mungu na wamrejelee Mungu.
Rudia. Wacha tuone kusujudu ni vipi. Si ndio tunataka kuona hiyo kusujudu?
Nduguyo akipotea mwelekeze njia, bali usimkashifu.
Si ndio tuone hiyo kusujudu?
Na hivyo ndivyo vile Mungu anavyotaka.
Rudia. Hakuna kitu baba, hakuna kitu yote tumebadilisha. Angalia vizuri, twende.
tena, usikize mafundisho.
Musa, asante.
Akafanya haraka, akainamisha kichwa chake
Kichwa ni hii, sawa? Hapa hii ndio inaitwa kichwa, inainamishwa mpaka wapi? Shikilia chini mic. Mpaka wapi?
nchi,
Nchi ni hii. Hii kichwa inapelekwa mpaka kwa nchi, kwa sababu kila mwanadamu anaiheshimu sura yake sana. Ndio maana hata mtu ukimpiga anajisugia sura, usimpige uso. Mtu ako tayari, kwa sababu hii sura ni tukufu, unaambiwa umsujudie ule Mungu aliyekuumba nayo. Hii sura yako, anasema Musa aliinamisha sura hata nchi, akafanyaje?
akasujudu.
Sasa nakwambia kuinamisha na kusujudu ni mambo mawili tofauti.
Mpe. Tulia. Aya, ngoja tuende polepole.
Aliinamisha kichwa na akafanya kitendo kuguza kichwa kwa mchanga ni kusujudu, na ni kumsujudia Mungu.
Kusujudu.
Hiyo ndio kitu nakwambia, inafaa mwelekeze watu wamjue Mungu, bali msichanganye watu kwa
Mpe 22:77. Tuchanganye kabisa. Keti hapo baba, usiinuke. Kila kitu iko sawa, hakuna kitu imebadilika. Wewe ndio uko na jazba tu.
22
77 Qur'ani.
Mathayo.
Qur'ani.
Qurani,
Nikuonyeshe kwanza hiyo kusujudu vile sisi tuliamrishwa ni hivyo hivyo vile Musa alifanya. Hakuna kitu unaongeza wala unapunguza. Vile Yesu alisujudu ndio vile Muhammad anatufundisha tusujudu. Vile Musa alisujudu ndio vile sisi tunasujudu. Vile Ibrahimu alisujudu ndio vile. Nyinyi tu ndio mmeanza kuja kukalia kiti mkaanza kupiga mangoma. Twende.
enyi mlioamini,
Nakupa enyi mlioamini, wanaambiwa Waislamu fanyeni nini?
salini.
Sisi tunaambiwa Tuswali vipi?
Rukuuni
Kama vile Musa unarukuu
na kusujudu,
na tunasujudu. Na mfanya nini?
Na kusujudu na muabuduni Mola wenu,
Na hivyo ndo kumwabudu Mola wetu ili
nafanyeni mema ili mpate kufaulu.
Ili mpate kufaulu. Kama hujasujudu hauwezi ukafaulu, na kama hujapeleka uso chini haujawahi kuabudu hata siku moja. Yesu vipi? Watu wanafaa wasujudu ama wapige? Mpe maiki yako, anasema kitu. Mpe, mpe.
Naende hatua baada ya hatua.
Haya, mpe, rudia Qur'ani.
Hadi amefika na kusujudu, alafu kumalizia na akasema na muabuduni Mungu wenu. Mimi naweza kuwa na sujudu, lakini kusujudu kwangu siko kwa mwabudu Mungu, ni kufanya mambo yangu.
Hiyo ni makosa, hiyo ni makosa.
Ndio sababu Mungu akasema msujudu na mumwabudu.
Kwa mtu anafaa mwabudu Mungu.
Kuna mwenye anaweza kuwa anasujudu lakini hamwabudu Mungu.
Ndio maana unaambiwa kama wewe si unaabudu lakini hausujudu. Wewe sasa unaabudu lakini hausujudu, unafanya makosa.
Elewa ndugu, maandiko yenyewe yanasema, maandiko yenyewe yanasema
Wewe unasujudu? Wewe unasujudu? Wewe unasujudu?
Mimi kwangu napoenda kwa nyumba naposali, si kwa mara nyingi, bali wakati mwingine na sujudu. Na sio vyema kumdanganya Mungu.
Unapeleka uso? Unapeleka uso wapi? Unapelekanga uso wapi?
Uso chini, sababu najua kusujudu inamaanisha nini.
Asante. Mpe nikuonyeshe inamaanisha nini. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri sana. 3:113, kumbe unasujudu kwa nyumba. Makosa ile unafanya ni kwa nyumba tu, ungepeleka kanisani hiyo uone kama utolewi mbio. 113, nirudishe maiki baba, twende.
3:113 nasema
Wewe ni mjanja sana, unafanyia kwa nyumba kwa sababu unajua ukweli. Ungekuwa unaenda kufanyia kanisani wangekukataza. Kwa sababu gani? Unajua? Soma.
Inasema wao waliopewa kitabu,
Wao wale waliopatiwa kitabu ambao ni Wakristo na Wayahudi, si wote, si wote sawa, ni ukweli kabisa.
si wote sawa, Katika
Katika hao Wakristo wamo
waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea.
Kuna watu katika Wakristo wako straight, hawakunywi pombe, hawakuli nguruwe, hawaibii mtu, hawasengenyi, hawaleti fujo. Wako Wakristo kama wa Qur'ani inajua na inatuambia si Waislamu. Na wanafanya nini?
Inazidi kusema wanasoma aya za Mwenyezi Mungu
Na wanaua wanasomanga maneno ya Mwenyezi Mungu wakati gani?
nyakati za usiku.
Hawezi soma mchana, wanajua mchana watakatazwa, mchana watakemewa, wao wanajifichanga, si kama Waislamu. Sisi Waislamu tunafanya wazi kwa sababu hatuogopi. Wao wanasoma nyakati wa usiku. Kama wewe ukiwa nyumbani kwako unasema unasujudu. Qur'an inatuambia usiku wa watu wanasomanga na usiku wanasujudu kama wewe. Twende.
Na pia wanasujudu,
Na pia wanasujudu kama huyu, yaani
wamesilimu.
Wewe ushakuwa Muislamu, ni vile tu hujijui. Mpe
Anayo.
sema bismi.
Mimi silimu hapa, wacha nikueleze.
Tunamalizia
Hiyo ndio njia ya kumwabudu Mungu.
Nikuonyeshe, unajua kenye unakataa ni njia, na bila njia huwezi enda, utapotea. 17:3, hiyo neno ndio itakupatia uzima, na kama uamini neno huwezi pata uzima. Yohana na mtu yoyote akitaka kuwa Muislamu tunamwambia aseme hayo maneno tu, hakuna kitu kingine tunakuongezea.
Inasema
Hata sasa hivi ukisema mimi niko tayari kuwa Muislamu, nataka kuingia kwa dini, tunakuambia kaa hapo, fuata hayo maneno nyuma yetu. Ukisema tu hayo maneno ndio unakuwa Muislamu. Ukikuwa Muislamu unafuata taratibu ya dini ya Uislamu. Usipigane na mke wako, usisumbuane na majirani. Hizi vitu bila dini hawezi pata, kwa sababu utafuata akili yako, utaenda kufanya vitu za akili yako. Dini ndio inakuongoza na kuambia mtoto akizaliwa umlee hivi.